Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tulia nikwambie na karibu nikufahamishe. Hii ni Dream Online TV. Unataka kufahamu maajabu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nilishawahi kukuletea kupitia hapa Dream Online TV kuhusiana na maajabu mbalimbali na kadhaa kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unakumbuka utakuwa ni mfuatiliaji mzuri. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama kengele ili kujipokelea taarifa zote, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali. Sasa unaambiwa yale maajabu katika soka la Bongo wala hajaisha, kwani tukio lililoibuka juzi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwenye mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union imefichua madudu mengine, na hivi watetezi wa Ligi Kuu Simba waliocheza katika mchezo dhidi ya Kagera katika uwanja wa Uhuru akiwa ndo wenyeji, lakini pia wakachabangwa goli 1-0, ikiunganika na mchezo mwingine waliopigwa kule Kaitaba goli 2-1 mjini Bukoba, wakitoka kupata ushindi wa kishindo dhidi ya mabao 8-1 dhidi ya Coastal Union. Katika mapambano lao la juzi dhidi ya Wagosi, nyota wake wawili Meddie Kagere na Emmanuel Liano Okwi walifunga hat-trick na kukabidhiwa mipira, lakini usichojua ni kwamba mipira ile haikutumika kwenye mchezo huo kabisa, bali walichomolewa store na wakakabidhiwa zawadi zao. Inawezekana hujaelewa ninachokimaanisha. Kwa kawaida anayefunga hat-trick hupewa tuzo ya mipira inayotumika kwenye mchezo husika, lakini mipira waliopewa Okwi na Kagere kama tuzo kila mmoja ya kufunga hat-trick ilichomolewa sehemu kama vile iliyotumika ilikuwa ni ya Simba na wala sio ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF wala Bodi ya Ligi TPLB. Siri nzito hiyo iliibuka na nakuletea kupitia hapa Dream Online TV. Inaelezwa kuwa kwa msimu huu wote Simba imekuwa ikitumia mipira yao katika kila mchezo wanaocheza katika ligi hiyo, huku wasimamizi wa ligi wakikosa kabisa mipira ya kuitumia uwanjani, kitu ambacho ni maajabu mengine ya soka la Tanzania. Acha kushangaa kabisa. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alifichua kuwa msimu huu katika mechi zao zote wamekuwa wakitoa mipira yao katika kila mchezo ambao wanacheza, kwani ile inaandaliwa na TFF waliogaiwa kila timu kuitumia katika mechi si mizuri na haina viwango. Rweyemamu amesema mipira ambayo tumepewa na TFF ni kama ile ambayo walipewa zawadi Kagere na Okwi walipofunga mabao matatu kwenye mechi ya Coastal Union, lakini si bora kwa kuchezea, kwani ni miepesi na inapepea kwa upepo na hata kwa mazoezi haifai. Ukiondoa mechi kubwa ambazo tumecheza, michezo mingine yote ya mikoani na hapa Dar es Salaam tumekuwa tukitoa mipira yetu 10 ikitumika katika kila mchezo husika, kwani yetu ipo katika hali nzuri na kuchezea, mara baada ya kumaliza tunaichukua. Katika mechi ya Coastal Union baada ya kumalizika tulichukua mipira yetu yote kama kawaida. Kagere na Okwi wakapewa zawadi ya mipira ya kawaida ambayo haikutumika, ambao si ya kwetu. Hayo amesema Rweyemamu. Sikia hii sasa, hii ndo ya moto. Mtoa taarifa aliyedokeza vyombo vya habari kuwa mbali na Simba kutumia mipira yao katika mechi zao, lakini mechi zao za mikoani kama walivyocheza dhidi ya Biashara United walipoteza 1 na kurudi 9, na kwenye mchezo wa Kagera ambao walipoteza kwa kufungwa magoli 2-1, kuna ambao ilifichwa ili kutumika ile ambayo si bora katika kuchezea. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto alithibitisha kuwa kuwapo kwa uhaba wa mipira ni kweli. Msimu huu kuna tatizo la uhaba wa mipira kwenye mechi za Ligi Kuu Bara, na Simba ambao wanatumia mipira yao, bali hata timu nyingine wanapokuwa wanacheza wanatumia mipira yao. Mnguto amesema Simba wanaonekana kutumia mipira yao ni kutokana na wamekuwa wakifuatilia katika mechi zao, si pekee wanaotumia, bali timu zote huwa zinafanya hivyo, kwani ligi haina mdhamini. Amesema mipira ya kutoa zawadi kama mchezaji akifunga mabao matatu katika mchezo mmoja, hat-trick ipo katika ile ya kuchezea. Hali ya ushindani ndiyo tatizo kwetu msimu huu baada ya kukosa mdhamini, ila msimu ujao itaisha hili na halitakuwapo tena, kwani tutajipanga kuwa na mipira ya kutosha yenye viwango vya kimataifa.
Juhudi kubwa za kumtafuta mdhamini kwa upande wetu zimefanyika, lakini miongoni mwa makubaliano ambayo tunaingia naye ni kutupatia mipira iliyokuwa bora na tutagia katika kila kituo na kuweza kutumika katika michezo ya ligi kuondoa kabisa uhaba ambao tumekutana nao msimu huu. Haya amemalizia kusema Mguto. Na mwenyekiti wa kamati wa maamuzi TFF Salum Chama amesema katika kituo cha Kanda Ziwa pale Bukoba ana mipira miwili tu ambayo inatumika katika mechi za ligi kuu bara kabla ya mchezo wote kuchezwa. Hueleza viongozi tu timu husika kufikia mipira yao. Amesema maelezo hayo hutolewa wakati wa kikao cha maandalizi ambacho kwa hufanyika asubuhi kabla mchezo husika siku ya jioni. Siku ya mechi huwa anakwenda katika kikao na mipira miwili na mabao hapo, naambiwa viongozi wa timu waje na mipira yao mitatu ili kuweza kusaidia na kutumikia katika michezo ambayo itachezwa siku hiyo kwa siku ya jioni. Ikitokea kama kuna mchezaji amefunga hat-trick kwa pale, huwa tunaonyesha kama tumemkabidhi na kumpiga picha, lakini baada ya hapo lazima tuchukue, kwani akiondoka nayo tunabaki bila mpira. Kama mchezaji atahitaji kupata mpira wake, itabidi anapokuwa Dar es Salaam aende ofisi za TFF kwa ajili ya kupewa mpira wake, ama aweze kusubiri hadi itakapokwenda huko ndio nitakaporudi na mpira wake. Hayo amesema Chama wakati akizungumza kuhusiana na hili ambalo ni zito kweli kweli, si jepesi, kwa maana kwamba kwa wenzetu kama ni hatua ya kisoka basi kwenye hili tumebaki nyuma kwa kiasi kikubwa, hasa ikiwa ni inachagizwa kukosekana kwa mdhamini mkuu wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi nitokea Vinopa kutoka hapa Dream Online TV, nimekuletea kuhusiana na mkasa huo wa hat-trick aliyoifunga Okwi pamoja na Meddie Kagere MK14 the Terminator. Mimi ningekuletea mchezo wao dhidi ya Coastal Union, lakini Simba pia wakiadhibiwa na Kagera Sukari kwa mara ya pili mfululizo, hii ikiwa ni kwa mara nyingine Dar es Salaam ambako wameweza kuchabangwa goli 1-0, goli ambalo wamejifunga kwa makosa yaliyofanyika dhidi ya Aishi Salum Manula pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala baada ya anaokoa, mwisho wa siku akajifunga na ikawa iko ndani, haina namna hata kama ni ya kujifunga, lakini mwisho wa siku ikawa tayari ni goli hilo. Simba wanaondoka katika mchezo huo vichwa chini, wakiendelea kubakia kileleni pointi 81, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Young Dar es Salaam Africans waliofungwa kule Mara dhidi ya Biashara United goli 1-0, na wakibakia na pointi zao 80. Kwa hiyo msimamo wa ligi umeendelea kusimama vile vile, hali ikiwa ni njema kwenye ile top ambayo inagombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Asante na kutakie wakati ulio mwema kutazamaji wa taarifa zingine mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV.